Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Mungu amewapigania Waisraeli, Samueli aliinua madhabahu akaita jina lake Ebenezer, akisema ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Hii ina maana ya kwamba walifiwa, lakini akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Walipigwa, sanduku la agano lilichukuliwa, lakini akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Walipigwa wakafukuzwa nje ya mipaka yao, lakini akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya! Na wewe unahitaji kumwambia Mungu, hujaniacha, hata sasa umenisaidia, ndio maana niko hapa, hata sasa umenisaidia. Lia na Bwana hata kama ni kwa machozi, mwambie Bwana, nimeuona msaada wako mwaka huu. Pengine ningekufa kwa ajali, nimeuona msaada wako mwaka huu. Kiri ushindi. Kukiri ni kushukuru. Haleluya, haleluya.
Biblia inasema aliposhukuru namna hiyo, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti. Maana yake Mungu akainua mkono wake.
Mungu anapoona watu wake wanamshukuru, anainua mkono wake. Badala ya mkono wako
unainuliwa mkono wa Bwana. Haleluya.
Nataka ikifika Januari mtu mmoja aseme ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana umenivusha. Ule mkono wa Bwana ulionivusha 2024 umenivusha tena na 25. Ukiulizwa ni nini, mbona unajiamini hivyo, useme ni mkono wa Bwana. Haleluya.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, kiri ushindi. Tuna mapito, tuna machungu, tuna huzuni, tuna misiba, afu tuna hasira, lakini hatuna cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hakunaga siku mtu mwenye imani amewahi kumshinda shetani kwa nguvu ya mwili. Hasira zetu na uchungu wetu, tukiri ushindi kwa Yesu. Haleluya. Hiyo moja, kukiri ushindi.